Karibu Tuzo Online.
Leo ni Maxi Day, wananchi wanasema ni mwendo wa mchomekeo. Mimi ni nani hata nipinge kile ambacho wananchi wameamua kukifanya siku ya hii leo? Ni kutoka Azam Complex maeneo ya Chamazi. Hapa ndipo Yanga wanaenda kucheza mchezo wao wa pili dhidi ya Asas kutoka kule Djibouti. Na sisi tumefika hapa kuona mwitikio wa wananchi upoje kuelekea mchezo huu, lakini kile ambacho wao wameamua kukifanya siku ya leo, kila mmoja akija kwa kuchomekea. Na of course Maxi yeye anavaa jezi nambari 7 na mimi ukitazama mgongoni kwangu huku nimevaa jezi namba 7 kama ambavyo Maxi anavaa jezi nambari 7. Kwa hiyo kwa leo utaniita za moyoni Maxi Zahati Zengeli 7. Nyuma ya kamera ni Hamisi Maxi Zengeli Nkalami Ali, na yeye yupo kwa ajili ya kuhakikisha unapata taarifa zote kutokea hapa Chamazi Complex. Twende kutazama mwitikio wa wananchi kwa siku ya hii leo.
Kama ni bahati mbaya walishawahi kufanyaga before hicho kitu, kwa sababu wewe kwa
Huku Yanga huku ni fulu kuulamba tu kama unavyoona tunaendelea kubang bang. Yaani uanzishaji kuanzia mzee wa kutetema, mzee wa kujaza, mzee wa kulamba, yani mambo yote yanaanzishwa huku Yanga. Wale simlisi wanashindwa hata waanzishe kitu gani, maana sasa hivi huku fulu burudani kama unavyoona, yani kila mwananchi leo unamuona kachomekea, yani awe kazini, awe mtaani, awe barabarani, awe dereva, awe konda, yani leo ni fulu kuulamba leo. Na kuulamba sio unaulamba tu afu na timu mbovu, lazima ulambe na ukiwa na timu bora. Si unaona sasa hivi tunavyogonga sasa hivi tunarudi huku mtaani tunatamba tu. Unaona wale wengine unaona wanaongoza ligi huku wakiangalia Yanga anakuja kwa kasi ajabu kwenye ligi, wanaamua sasa kwenye msimamo wa ligi wanaamua kujiposti mara mwisho mwisho, maana wanajua kabisa siku ya Jumanne wanadunyuliwa mbali kule. Kwa hiyo nafasi yao inajulikana ya tatu ya nne huko. Ukija huko kwenye michuano ya kimataifa mwingine kashaanza kupigika jana hapa. Kwa hiyo yeye mwenyewe yule Simbilisi naye mwenyewe akija hapa naye anachapika, najua bye bye. Kwa hiyo wataniacha mimi naendelea kuchomekea kwenye mechi za kimataifa tena, ikiwezekana robo finali, nusu finali, finali, kombe lenyewe. I'm coming Tanzania hilo hapa, unaona bana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia sisi tunaendelea kutamba tu, ila na washauri wakipata mateso wahamie huku. Tena kuhamia kwenyewe hahitaji hata ushauri. Wewe nunua tu pale, nenda kwenye maduka ya GSM pale, ingia pale, chukua bling bling kama hizi, tinga. Unaona bana. Hata kama babako anapenda miguu ya ajabu ajabu, mwambie baba, napenda vitu vizuri. Unataka niendelee kutaabika? Hebu angalia Fei Toto tangia amekwenda Azam kule, unaona anazidi kukonda tu. Angalia Bangala tangia amezidi kunyonyoka tu. Ni jinsi gani amekwenda kwenye timu mbovu? Kwa sababu unakwenda kwenye timu ambayo unaona wauza juisi, wafunga madishi. Why? Ngoja tuendelee kula bata bwana. Hebu wale watoto wa Mudi sasa hivi mpaka sasa hivi mtaani huko kumetulia. Yaani wamesanda, wamekaa kimya, hawachongi tena. Tunaona KMC sisi unajua maana wale lazima watulie kwa sababu na pila lao la chupili chupili kutoka kule Tanga lazima watulie. Kwa sababu wanajua kabisa kuna mtu alichonga chonga katikati hapa alisema kwamba tunaomba mechi ya kwanza tukutane na mabingwa wa nchi. KMC unaona kilichomkuta ndani, nimemuamba yule, naambia mpaka hana hamu hata kidogo, hata chembe. Kwa hiyo lile domo lile sidhani kama atakuja kulirudia tena. Kwa hiyo tunamsubiria mwingine mwenye kuchonga chonga naye tuje tumuambe. Kwa hiyo huyu sasa, huyu kule nilivyomgaragaza zile mbili kule kwao Djibouti kule. Kwa hiyo naona kashatulia. Sasa nikiangalia hata press ya jana juzi, naona kidogo wanaongea kwamba jamani tusichonge sana, maana wanakwambia domo la ponza kichwa. Kwa hiyo tusiongee sana, tukiongea sana tutakwenda kuambwa huko. Kwa hiyo sasa kwa sababu amekuja kimya kimya, kwa hiyo tutampiga kipigo cha kimya kimya. Kama atakuwa analia kimoyo moyo atajua mwenyewe. Ila tano zinamuhusu. Hiyo ni wajibu kabisa. Tano zinamuhusu. Hizi ni salamu kuelekea mechi ya Jumanne. Nataka tukalishushe jitu kwenye msimamo wa ligi. Nasikia linapiga kelele na linajaribu kuposti mara mwisho mwisho. Kwa hiyo sasa linajua kabisa leo napeleka tena salamu. Kwa hiyo lipige zile selfie za mwisho mwisho zile. Yaani leo Jumapili, leo Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne tukija tunakaa wenye nafasi yetu. Hapo naambia wewe Simbilisi nafasi yako nikipimbiga nenda kakae huko. Ile level ya kukaa Yanga sio watoto wa Mudi. Kwa hiyo acha tuendelee kula bata, tunaendelea kula mtoli, tunaendelea kufukua. Yaani huu ni mtoli tu, nyama bado. Hapa nyama bado hapa. Hapa huu ni mtoli tu, bado unaendelea kujidonyoa zile ule mtoli ule. Nyama zenyewe bado. Ndio maana nakwambia bata ubatani.
Mzee wa utopolo. Vipi sasa tangu ulivyosema Faisal akifunga wakuja huu hajawahi kufunga. Vipi ulimloga?
Hamna. Unajua nini ndugu yangu? Unajua huwezi kutoka kwenye chuo. Yaani unatoka form 4.
Alafu unakuwa la kwanza. Huwezi kuwa na akili, lazima uwe mpumbumbu. Kwa sababu hata ukiangalia watoto wa Mudi, si unaona amemrudisha Konde Boy. Je, Konde Boy mpaka sasa hivi niambie ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Sana sana unakuta dakika 60 zenyewe afiki wamemgudulia mbali nje out kule. Chama mwenyewe tuonana mwenyewe papatu papatu. Kwa ndo maana Faisal nikwambia aliondoka kwa dharau na sisi tunamletea dharau. Na hayo sio maneno yetu. Hayo makofi ya Mwenyezi Mungu anampiga kwa sababu ulikuwa unakula vizuri, unakula bata batani, unauchomekea, unaulamba kama mimi, unaona bana. Alafu unakuja unaleta dharau, tunasema unalishwa sukari. Sasa tuseme kwamba kaacha sukari kaenda kula chumvi kule. Sasa mimi nawashauri na mwenzee yule Bangala yule, ikiwezekana Bakhresa kuanzia sasa hivi wale wachezaji wote mpaka sasa hivi wanamtia hasara. Sasa ili aweze kurudisha pesa zake, yule Faisal kuanzia kesho ambebeshe deli la juisi auze mtaani. Yule Bangala yule na yeye apewe spana katengeneze madishi mtaani. Huko mtaani madishi yameyumba huko. Kwa apewe spana aenda katengeneze madishi.